Guys, is Faiz Chuwa, wengi wanapenda kuniita Uncle Kipala. Ni mshauri wa afya, nimekuwa nikiwasaidia wanawake wengi wenye matatizo au maambukizi ya sehemu za uzazi, bakteria na mabadiliko ya homoni. Tunasema wanawake wanapitia hatua mbalimbali mpaka wanapelekea kupata maambukizi, na sio lazima atumie antibiotic tu, lakini hatua zake muhimu za ukuaji tano zinaweza zikapelekea kupata maambukizi. Wanawake wengi wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo ya mabadiliko ya homoni au tunaita hormone balance, lakini pia wanawake wengi nimeweza kuwasaidia wenye matatizo ya maambukizi ya bakteria wabaya sehemu za siri za mwanamke, hususan fangasi, UTI sugu, miwasho, kutokwa majimaji yenye harufu mbaya sehemu za siri pamoja na PID. Lakini pia nimekuwa nikiwasaidia wanawake wale ambao wana matatizo ya uzazi, kutokupata watoto, lakini wale wanawake ambao mimba zinatunga kabla ya wakati zinaharibika, na pale na wale wanawake ambao wanasumbuliwa na matatizo ya kupata ujauzito kutunga nje ya mfuko wa kizazi. Pia nimekuwa nikiwasaidia sana wale wanawake ambao wanapata uvimbe sehemu ya kizazi, hasa hususan kwenye shingo ya kizazi au nje ya mfuko wa kizazi, lakini pia pasipo madhara ya aina yoyote na pasipo upasuaji. Lakini pia tumekuwa tukiwasaidia wale wanawake ambao wana matatizo ya ukavu ukeni, kuota maotea sehemu za siri, kukosa hamu ya tendo la ndoa na mwenza wake, lakini pia na wale wanawake ambao wanatokwa damu wakati wa tendo la ndoa au wanatoka damu baada ya tendo la ndoa. Pia tumekuwa tukisaidia matatizo ya wanawake watu wazima baada ya homoni za mwanamke kukoma, kutokufanya kazi yake au kutokuingia period. Kuna mabadiliko mwanamke huwa yanampata au anatokea kuwa nayo ambayo yanamhatarishia kizazi au hatari kubwa katika sehemu ya kizazi. Karibu sana. Unaweza ukawa si wewe, akawa ni ndugu, rafiki au jirani. Unaweza ukamsaidia kwa kushare video hii au unaweza ukanifuatilia katika page yangu, channel yangu ya YouTube, andika Faiz Chuwa, unaweza ukasubscribe ili kupata video mpya za mwendelezo wa madarasa yetu. Lakini pia Instagram unaweza ukaandika Faiz P Chuwa ukaweza kufuatilia zaidi juu ya elimu ya uzazi, pamoja na WhatsApp tunaendelea kushare vitu mbalimbali kwa ajili ya kutambua uzazi wa mwanamke na sehemu za siri za mwanamke zinahitaji nini ili kuepukana na maambukizi haya ambayo yamekuwa yakiwatesa sana wanawake wengi. Asilimia 95 ya wanawake wana maambukizi na matatizo ya uzazi katika sehemu za siri. Karibu sana, tuendelee kushare. Mungu akubariki. Asante.